Tulionayo kwanza, vyombo vya kutwalia mwani hatuna, na la pili hizi nyugwe hatuna, na la tatu nkamba ndizo nyugwe. La tatu ni kwa vile vyombo vya baada tushopeleka kule juu vya kuhafidhia kama vile kama kuna mvua.
Tumesema kwa makusudi kwa kushirikiana na afisa wa uvuvi ambaye anashughulikia ya mazao ya baharini ikiwemo ukulima huu wa mwani, tumesema tuje tuwatembelee, lakini ikiwezekana kuwapa elimu. Na tayari tulishaanza kutoa elimu maeneo mbalimbali, lakini pia kuweza kusikia zile changamoto. Na kama ulivyoeleza kwamba muna changamoto ya vifaa, niwaambie kwamba serikali yetu ya awamu ya 8 imeweka mazingira mazuri ya wakulima wa mwani, lakini pamoja na wavuvi. Kama itakuwa hadi leo hujapata taarifa kwamba kuna hii mikopo ambayo inayotolewa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa wakulima wa mwani. Mnakopeshwa boti, mnakopeshwa na vifaa vya mwani. Ni mikopo ambayo haina riba. Unakopeshwa na unarejesha kile kile ambacho wewe umekopeshwa. Kwa hiyo ule usumbufu ambao umeusema kwamba una mwani mwingi kule, lakini unashindwa kusafirisha na kuleta kwenye eneo jingine, basi ndio fursa hii ya kuichangamkia. Mnaunda kikundi, kikundi chenu kinasajiliwa, kikisha kusajiliwa basi kuna taratibu ambazo mnazifuata na hatimaye mnapatiwa vifaa, wenzenu wanazichangamkia hizi fursa, kwa mfano Shumba mjini, Makangale. Lakini kwa upande wa Kiuyu kuna baadhi tu ya vikundi tayari walishapatiwa, lakini na nyie tumieni hii fursa ili tuweze kujikwamua, kwa sababu uhitaji wa mwani ni mkubwa. Na niseme kile kiwanda chetu kilichopo cha Manangwe kitakapomalizika kinahitaji tani 30,000 kwa mwaka. Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu, ndio maana ukakuta kiongozi nimeshuka kabisa huku baharini ili nije nionane na nyie na hatimaye tutafute namna gani ya kuweza kulima mwani kwa wingi na kuweza kuzalisha ili lile lengo la Mheshimiwa Rais liweze kufikiwa. Kwa hiyo nikuombe mama, niwaombe sana tuitumieni hii fursa. Wewe umeniambia hapa kwamba una mwani mwingi kule lakini unashindwa kusafirisha. Kwa hiyo ndo fika kwa sheha wenu wawaelekeze, na ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, basi tutaelekezana ili hizi changamoto ambazo zinatukabili tutafute namna ya kuweza kuzitatua.
Mimi naitwa Juma Hatibu Hamadi kutoka Kiuyu Mbuyuni, wilaya ya Micheweni. Twashukuru sana viongozi wetu kuja katika maeneo yetu ya baharini, kuja kuangalia yale maeneo yetu ya kufanyia kazi katika mashamba yetu ya mwani. Pia twashukuru sana kwenye serikali. Sasa kwa hiyo twashukuru sana kwenye serikali kwa kujaliwa, kwa kuwezeshwa, mwenyewe Mwenyezi Mungu kuwawezesha wakaja kuja tukagulia kwenye